Discipline of prayer. Discipline, nidhamu ya maombi. Hiyo ni tumeangalia nidhamu ya word, na sasa pia nataka tuangalie nidhamu ya maombi. I like to use the examples of Jesus. Every time Jesus was having his disciples, was having a time, he will always find a time and he will always find separate himself to go and pray. That means that as much as we come here, we pray in the public, we come here, we pray when we are together, we also need to have a time for our own personal conversation with God. So, we can see in the book of Matthew, Mark chapter 1 and 35. Mark chapter 1 verse 35. This is Jesus, an example of Jesus, how he normally prayed. Jesus made prayer a discipline, made prayer something that he normally do. The Bible says that very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. And Jesus is not, unajua kuamka mapema when it's still dark is not something that unaweza fanya tu juu ati napenda. Eh? Jesus, hiyo haikuwa kitu normal. Waking up in the dark. That requires something that is called discipline. Si ndio? Requires something that is called discipline. This is Jesus, the Son of God himself. Anaomba. Eh? Anaamka asubuhi, anaomba. Sisi pia tunafaa kuomba kabisa sasa. Si ndio? Jesus is showing us that we have to have the discipline of prayer. And we can also look at the book of Matthew chapter 14 and verse 23. This is still Jesus. Tunaangalia venye alikuwa na discipline ya prayer. Jesus hakukuwa he says that after he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. Later that night, he was there alone. You know, the Bible says that all scripture is for written for inatusaidia. When the Bible is saying that Jesus went up on a mountain by himself to pray and he was there alone, it means that this is not something that he was just doing because umeambiwa ombe yako chakula, ombe yako chai. Ati mimi naombanga bana. Ombe yako chai, ati omfungako ibada. Hapo si alikuwa alone. Alone anaombea nani? No. His own. Okay. Eh? He dismissed them, not just in public alone. Sio kuombea tu kwa fellowship, eh? Ama kuombea tu mbele ya watu. It is also spiritual. The discipline of prayer also requires your alone moment, your alone prayer. And as we continue, I want you to ask yourself some questions, very few questions concerning the word. It is written. How is your conversation word oriented? How is your, wewe unaweza taja scripture mara ngapi kwa conversation yako mtu akikushtua? Eh? Alafu pia wewe ni mara ngapi ushaiomba ukiwa peke yako? Peke yako tu, hajasema ombea chakula. Hajasema omba sasa tuende tulale. Peke yako. Hii mwezi. Ah, tusiende hii mwezi. Hii wiki. Hii wiki. Peke yako tu, sema tu Baba ni mimi na wewe. Eh? Haya basi wiki wangapi umetumia yako Bible? Sema, and the Bible, you know what the Bible says. Eh? Si tunaona hii ni mtihani. Tukisema prayed alone, Jesus is praying alone. And we also ought to pray alone. Si tunafuata footsteps za Jesus because we are Christian, Christ-like. And when Jesus prays alone, we also ought to pray alone. And the discipline of prayer requires you to be also creating time alone, not just praying in the public. Okay. And I want to believe that this word is going to revive us, that as we come from this place, we are also going to create moments where we are just alone talking to God. Eh? Haitakuwa tu maombi ni tushaiomba hii mwezi ni aidha ameambiwa omba yako hiyo mchele bana, unajua tusikule kama hatujaomba. Ama ameambiwa tufungie kwa ibada. Isikuwe hiyo peke yake, si ndio? Let there be a moment where it is only you and God. Si ndio? And I now cultivating these spiritual disciplines, I would also like us to look in the book of Psalms chapter 1 and verse 2. Psalms chapter 1, that is the first chapter of Psalms. Let's start from verse 1. The Bible says that blessed is the one who does not Walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Then in verse 3 it says that, but those who delight in the law of the Lord and who meditates on his law day and night. Eh? Nani anajua the law of the Lord ni nini? The law of the Lord, hii ni maandiko ya Mungu, si ndio? Which is the word of God. Blessed is he who delights in the law of the Lord and meditates on his law day and night. Continue in verse 3. Let's see something there. That person is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Unajua hapa ukiambiwa that person who delights in the law, that person who reads the word, that person who has the discipline of meditating on the law of the Lord day and night. The Bible inatuambia that person is like a tree planted by the streams of water, which yields fruits in its season and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Hebu tuweke kwa Kiswahili tuone vizuri. Inasema mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake na majani yake hayanyauki. Lolote afanyalo hufanikiwa. Huyo ni mtu mwenye anafanya nini hapo nyuma in verse 2? Meditates on it day and night. See every monthly, see yearly, once in a year. Day and night. That person's life haitanyauka. And for us to be, vile nimekuwa ninasema, we are relating to the farm. And I was saying, mtu mwenye anaweka manure ama mbolea, plants zitaonekana zikikuwa strong, si ndio? And for us to be strong and for us to our weeds not to wither, we have to be meditating upon the word of the Lord day and night. That is why we need to read the word of God. We need to be disciplined in the things of God, as our title is saying that cultivating spiritual disciplines. Doing it day and night. Tukifanya hiyo ndio tunaweza epuka mambo kama ya kuwither. When I say wither, you know the Bible when it says wither, haimaanishi tu ati wewe uko na matawi. Nyinyi mko na matawi kweli? Eh? Labda unasema na anasema wither bana, mimi sioni matawi bana, sasa hiyo ni kama sio yetu. No. When the Bible says that leaf does not wither, withering ni vitu mingi sana. Eh? Withering may mean that wewe ni mtu wa kuchoka haraka kanisa, wewe ni mtu wa kukasirika haraka, sijui nani alisema nini, usha wither. Eh? Sijui oh leo sijui hata sikusemako nikasimama nikasalamia watu, unakasirika. Wewe ni mtu wa kuwither. Leo sijui nilitaka nini sikupewa, wewe ni mtu wa kuwither. But when you meditate upon the Lord, the law of the Lord day and night, you shall not wither. Si ndio? And that is the importance of cultivating the spiritual discipline. Cultivating means that we are doing it day and night. Not when we are feeling it. Biblia haijasema when you feel like, eh? Biblia haijasema when you have the energy, eh? Biblia haijasema when you are motivated or when a pastor is ensuring soma, eh? The Bible is just saying meditate upon it day and night. And one thing I want to say, the last point I want to say is a deception, the deception of substitution. Inaitwa deception of substitution. Deception of substitution, I don't know kwa Kiswahili inakuwa aje. Uongo, substitution, what is substitution? Eh? Substitution, kupiga sub ya mchezaji.
Kwa niaba ya.
Kwa niaba ya. Bas, it's like kwa niaba ya. I want to say the deception of substitution, it is very evident. Kwanza kwa hii era. The deception of substitution in this manner means that you are supposed to read the Bible, lakini wewe unasema mimi naweza tu preaching tu ikae 10 minutes hivi. Hiyo preaching, hiyo ni kama nimesoma Bible. Eh? Si ni kama umesoma? Wangapi wanataka kusoma Bible wanasema acha niweke tu gospel tu Igonge tu. Igonge tu ingie kwa roho tu ni feel. Hapo ni kama nitakuwa nimesoma Bible, si ndio? That is the deception of substitution. You can find yourself badala ya kusoma hiyo Bible, wewe unasema tu acha bora nipate tu mafundisho tu. Hata ulikuwa umepanga mimi nasomanga Bible jioni, lakini hiyo jioni kibahati kibahati ukapita karibu na radio na ukasikia ni kama pastor alikuwa ana preach. So kusikia mahubiri unasema, ah bwana, leo nilisikia neno bwana. Leo sisomi. That is the deception of substitution. And also another deception of substitution, hiyo imekuwa kwa word. Another deception of the substitution is in prayer. In prayer, the deception of substitution inaweza tokea wakati wewe unasema, leo hata tuliombea chakula, leo hata niliombea chai, eh? Leo hata tuliomba kama familia na nikaenda nikalala. Naomba kweli? Si tumeomba huko juu. Tushaomba sasa, tushaomba tena niombe nini? That can be a deception of substitution. Substituting your alone time unaiweka na ile tulifanya, eh? Tulifanya. Tunaweza kuwa tumesoma Bible leo, by the way, it is a discipline here. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anasomanga Bible kila siku lakini Sunday hasomi, anajiambia hata tulisikia kwa kanisa. Si ndio? Ah, leo sisomi bana. Hiyo neno yote ya church bana, leo tumehubiri siku mzima tena ati nisome. Eh? Acha nitumie ile ya pastor. No. Do not substitute. Sawa? Kama wewe unasoma Biblia kila siku, usiache kusoma kwa sababu mlifanya mkiko kwa group mahali, si ndio? That's why tumeona Jesus was also doing it alone. Eh? As much as Jesus was praying in the public, anaombea vipofu anaponya, wanapona, hakuwa anasema, hey, maombi yenu niliachilia kipofu hiyo. Hiyo tu ya kipofu peke yake. Mpaka ikaamsha Lazarus. Ah, hii imetosha leo. No. Jesus was still creating time to go and what? To go and pray for himself alone. So I want to remind you, this is just a reminder, even to me, that let us not be substituting our annual time with God. Let us not be substituting our long prayer time with the prayers that we have made in public. Hata kama umeomba hapa kama kanisa, hata kama umeombea kwa chakula, umeombea chai, always ensure that you find time to do what? To pray on your own. Si ndio? Because for you to grow, for you mimea ndio irefuke, lazima hiyo kitu ikuwe inafanyika regularly. Sawa? And another thing I would like to say, it is the frequency. Labda wewe ni mtu mzuri unaweza omba for many hours, but wewe unashtukanga tu kama one day unaomba siku moja tu unaizama tu kwa maombi tu, hata unataka fasting, then after hapo Frequency, sawa? I know most of us pray here. Si hapa kila mtu anaomba kivyake, hiyo nimesema alone prayers. And now what is your frequency? Hebu uliza jirani yako mara ya mwisho tu peke yako tu, peke yako tu mara mwisho. Sio wamesema ati wacha sasa Manule watu fungie ibada. Yako tu nye watu hawako. Mara ya mwisho peke yako ilikuwa lini? Si ndio? Najua mnajua majibu. The frequency. Check on your frequency. Check on your frequency, because Jesus was doing it regularly. He was not doing it once in a while. Hiyo ni Bible tu inatuonyesha tu. I think nimesahau ile exact verse, but kuna ilikuwa inasema as he used to. Yaani ilikuwa inasema hii ni kitu ya ilikuwa kawaida kwake. He was not doing it like once in those in what in what. Check on your frequency. I know many believers pray, but they have to work on their frequency. Vile nimesema tu mbolea, kama pia wewe kama shamba yako hauipalilii with that frequency inahitajika, mimea yako haita grow vizuri, si ndio? Na utaanza kusema, oh, huyu tu tumekuwa na yeye, ona yake imerefuka, yangu haijarefuka. Lakini yeye every time akiona magugu inatokea analima. Every time anaona kama inahitaji mbolea anaweka. Lakini sasa wewe unataka kuweka mbolea ile siku unajisikia. Sikia leo nimenunua mkate, nimenunua nini, acha sasa nimeweka mbolea. Leo ni hii nilime kweli? Saa hii hapana. Acha nitalima siku nitajisikia. With like that you cannot grow. Like that you cannot bear fruits zinazoonekana. That applies the same in our spiritual life, the spiritual disciplines. For you to have an evident life inaonekana, we see Jesus was very powerful. Jesus was raising the dead.
And we look at that culture, it also closely relates with the frequency he had with reading the Bible, with reading, with prayer. Jesus was not hakuwa kutafuta Biblia akasema, "You know, devil, it is written." Alisema pia kwa kichwa, si ndio? Ndio ushike kitu kwa kichwa inamaanisha pia utakuwa umerudia mara kadhaa, si ndio? So don't read the Bible once, don't read it twice, or don't just read it once in a month, but make it a discipline. Sawa? Make it as a discipline, because hata mimi Mungu ananisaidia to make it a discipline. And one of the ways you can be able to make reading the Bible a discipline is making it, let it be, I don't want to use the word routine, but let me forgive me for using this routine one. Acha niwaambie, tumia routine, sawa? Wewe, can you discipline yourself useme, every morning before I go out and start doing my thing, let me just read one chapter. Si ndio? Let me just read one chapter. Or before I sleep, kama wewe si wewe unamshtuliwanga asubuhi, amka, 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 amka. Wewe jidiscipline usiku before you sleep, read one chapter. Sawa? It will help you and it will be very beneficial to you. And pia kama maombi, also make that discipline. Be praying in the morning. You don't have to pray for 2 hours first. You can pray for 1 hour, not 1 hour. You can pray for 10 minutes, then you go to 2 hours, then you continue like that. You cultivate it. Just as vile nimesema tu ina grow, prayer pia wewe ina grow. Sawa? Reading the Bible pia ina grow. Utaanza na chapter moja, you will go to 5 chapters and God will bless you. I did not have a lot to share today. I only had that. But before I leave, I want to remind you again that the topic was cultivating spiritual discipline. Si ndio? Nikasema our spiritual discipline number 1 is prayer. Number 2 is the word of God. And we also have deceptions. Deception of reading the Bible can be listening to preachings. Deception of prayer can also just be listening to worship song. Nasema mimi niko sawa. Sawa. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Shall we pray? I can also just take 1 minute and pray that, Father, may you help me to cultivate my spiritual discipline in towards prayer, towards reading your word. Let me create lone moments where I can just speak to you. Let me create lone moments where I can be able to read your word for myself and understand what you are saying to me. Let me be able to create moments like Jesus where I could separate myself from other people and just seek to have a communication with you, oh God. Help us, my Father, as a church this morning to be able to cultivate our spiritual disciplines, because we understand that for us to be able to grow in our spiritual lives, Jesus says that it is written that a man shall not live on bread alone, but from the word that proceeds from God's mouth. And therefore, even as we eat in our physical bodies, help us to be able to do the same in our spiritual lives, that we may be able to grow and be stronger, oh God. In our spiritual life, help us to embrace prayer, help us to embrace the word, and help us to be disciplined, oh God. We pray for your grace, and we pray the Lord, you may direct us. It is in the mighty name of Jesus we pray. Amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sio hii limekuwa neno la wakati, si ndio? I want us to make this prayer, si ndio? Say, "Oh God, help me to pray. Help me to read the word in the year 2026." Si tunaenda kusoma Biblia, tusiombe tu wakati wa shida ndio tunakumbuka kuomba. Let's be disciplined, tuombe na tusome neno, si ndio? Ni wakati wa kama kuna mgeni miongoni mwetu.